Elias wa TBC.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Bulima wilayani Busega mkoani Simiyu wameiomba halmashauri ya wilaya hiyo kuingilia kati mgogoro wa ardhi baina yao na kilichokuwa chama kikuu cha ushirika Nyanza baada ya kutakiwa kuhama katika eneo la zaidi ya ekari 1300 linalodaiwa kumilikiwa na chama hicho. Wakizungumza wakati wa mkutano maalum wa kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huo, wakazi hao wamedai kuwa Nyanza imelitelekeza eneo hilo kwa zaidi ya miaka 34 bila ya kufanya shughuli yoyote. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka Busega.
Hawa ni baadhi ya wananchi wa kijiji cha Bulima kata ya Nyashimo katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu waliokusanyika kwa ajili ya kuwasilisha kero yao moja kuu ya mgogoro wa ardhi baina yao na kilichokuwa chama kikuu cha ushirika Nyanza kabla ya kugawanyika. Chama hicho kikitaka wananchi wanaoishi katika eneo lenye zaidi ya ekari 1300 waondoke, kwani ni mali ya chama hicho. Lakini katika taarifa ya wananchi mbele ya uongozi wa halmashauri hiyo wakaweka wazi kile wanachokihisi.
Mnamo mwaka 2012 Busega ilitajwa kuwa wilaya na makao yake makuu kuwa kata ya Nyashimo. Cha kusikitisha na kilichotusukuma kuja kwako kwa njia hii, kumeibuka watu matapeli wanaojiita kuwa wao ni Nyanza na kwamba maeneo yote tunayoishi na kulima ni mali yao.
Na ukawa ni wasaa wa maswali juu ya maswali kutoka kwa wananchi.
Nyanza amekuwepo toka mwaka 84, anajiendesha na uchumi mzuri sana, lakini shamba hilo aliliomba kwa ajili ya kuendeleza kilimo, hajawahi hata fanya kilimo hata mwaka huu hata nusu. Leo hii anapolidai eneo hilo hana nguvu hata kuendesha kiwanda kimoja, anataka nifanyie nini?
Nyanza alikuwa vigezo vyote, ardhi alikuwa analipia kwa muda wa miaka yote hiyo. Tunaomba kwanza pale mtujibu. Baada ya kusikia wilaya, wakategemea kwamba wajinufaishe wao.
Lakini kumbe halmashauri ya wilaya Busega ilikuwa tayari imeshalifuatilia swala hilo kwa karibu.
Tumeandika notisi kumpa Nyanza, kwa nini eneo lako tusilifute? Kwa sababu limesababisha mgogoro, watu wananchi wamekaa miaka mingi hamkuwaondoa, na nyinyi mlikuwepo, mnasema eneo la kwenu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo inaendelea. Tunaelewana? Sisi kama halmashauri tumeiweka hivyo,
na endapo hati miliki ya eneo hilo itafutwa
kiutaratibu, eneo hili lote likifutwa, hati ile eneo lile huwa linarudishwa halmashauri. Kwa mfano kama liko labda hekta 1000, zile hekta 1000 zote zinarudishwa halmashauri. Lakini halmashauri kwa sababu ina watumishi wenu, inachofanya kwamba hili eneo lilifutwa kwa sababu lilikuwa na mgogoro, wanagawiwa wale wananchi kwanza ambao walikuwa katika yale maeneo. Lazima kuwepo na taasisi ambayo inagawa, haliwezi likarudishwa tu watu wakaambiwa hawa vamieni.
Kutoka hapa wilayani Busega, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.